Anapokupa nafasi ya kupumzika na afya njema, itumie vizuri kwa ajili ya kesho yako na kesho kutwa yako,
Amen. Amina. Amina Baba, amina sana. Asante. Yes.
sababu kuna nyakati zinakuja hutapata hata muda wa kufika kanisani.
Oho. Amina Baba.
Utatafuta mchungaji hapo hutamwona, utatafuta mkuhani hapo hutamwona.
Asante mwanaji. Asante mwanaji.
Ndio maana lazima unapokutanishwa na mimi, tumia ule upako ulio juu yangu kukusogeza mbele.
Yes. Lazima. Oho. Asante Bwana. Yes.
Hauwezi kujua nini kinakupa hamu ya kuja kukutana na mimi kila wakati.
Jesus.
Hauwezi kujua nini kinakupa hamu ya kukusogeza kwangu kila wakati.
Ndio.
Mimi sina cha kukupa, niliye naye ni Yesu peke yake, na nilicho nacho kwa jina la Yesu Kristo tutakuvusha kwenye daraja la mauti, tutakuvusha kwenye msitu mnene, tunakuvusha kwenye msitu wenye wanyama wakali, tutakuvusha kwenye bahari yenye nyangumi na viumbe wote hatari, mamba.
Sawa. Yesu pekee. Peke yake. Oho. Amina Baba. Yes. Asante Bwana. Ndiyo Bwana. Asante Yesu ndiyo. Oho. Yes. Amina. Hey. Asante. Jesus Lord.
Tumia vizuri upako Mungu aliyoweka juu yetu.
Huapa.
Kama ni wa baraka, na wewe utoke hapo ukabarikiwe.
Yes, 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 yes.
Kama ni uponyaji, na wewe utoke hapo umepona.
Glory, yes, Lord.
Kama ni ushindi, na wewe utoke hapo ukiwa umeshinda.
Asante Yesu.
Nataka uongeze bidii yako katika kuomba.
Ndiyo Baba.
Ni kweli mimi niko hapa kukuombea, lakini nahitaji sana ushirikiano wako ili kazi iweze kuwa nyepesi.
Asante Baba. Asante. Yes, Lord. Asante Bwana. Asante Yesu.
Napokuambia kuomba, usiseme nimekuja niombee.
Ndio.
Kwa nini ananiambia tena niombe?
Oho.
Nataka uombe mbele yangu, nione kiwango chako ili nikuongezee upako wa kufika na kuvuka na kufanikiwa katika kile ambacho unamhitaji Mungu akilete kwenye maisha yako.
Omba. Yes. Amina Baba.
Mikono yako, sema Yesu, sema Yesu, Yesu, unapopita leo katika ibada hii, usinipite, niokoe na mauti, niokoe na kuzimu, niokoe na kaburi, niokoe na kuzimu, niokoe na magonjwa, niokoe na laana, niokoe na mikosi, niokoe na umaskini, niokoe na ufukara,
Yesu. Yesu. Unapopita ibada hii, usinipite. Kuna mikosi.
Yes. Mpaka kule nyuma, ndio. Yes. Nyosha mikono, ndio. Muhuri mliompachika na ufuta sasa kwa damu ya Yesu juu yake. Moto unakutembelea. Achia, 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 achia. Mauti, mauti, mauti. Mauti ya makabila 126 ya Tanzania inanaswa popote walipotegesha njia panda juu ya kichwa cha kila njia, milimani, mabondeni, makaburini, mahali popote walipokutegesha, mahali popote walipokutegesha, dawa miguuni, mahali popote walipokutupia, chini, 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 umekamatwa, umekamatwa, chini, chini mauti, chini mauti. Sasa hivi, yes, sasa hivi, yes. Nyosha mikono, sema Bwana Yesu, Bwana Yesu, kila kiumbe kilichoandaliwa kukutanishwa na mimi kwenye usingizi wangu, nilichoona kwa macho yangu nakikataa kwa jina la Yesu. Nakata mawasiliano baina yangu na viumbe hivyo kwa jina la Yesu Kristo. Nayakata sasa mawasiliano na kila kiumbe ambacho wamekuagizia katika ibada hii. Kata, kata, kata mawasiliano, kata mawasiliano, kata mawasiliano, kata mawasiliano.
Hey.
Alikusudia kuchagua kabila la Israeli ambapo makabila 12 ni mengi sana, lakini akachagua 12, mengine aliyakataa akamwachia shetani kulingana na jinsi ambavyo yamejikita kwake na ni kwa namna ambayo hawezi kuyakomboa, hawezi kuyabadilisha.
Amina. Amina. Amen. 12. Ndio. Oho. Amina. Amen. Hawezi.
Usipoitika utakuwa umerogwa. Ndio maana ni vyema sana ujichunguze, ukoo wako, familia yako, maisha yako, kizazi chako ni kizazi kilichokubaliwa na Mungu au ni kizazi kilichokataliwa?
Amina. Ndio. Amen. Amina. Amen. Ndio. Kizazi. Amen. Amina.
Kama kimekataliwa, nani atamkonvinsi Mungu akikubali?
Ndio. Nani? Amen.
Inawezekana ukawa ni wewe.
Ndio. Amina.
Usijaribu kumtegemea mtu mwingine.
Amen.
Tumia nafasi Mungu aliyokupa uone jinsi ambavyo atakavyoachilia vitu vikubwa kwenye ukoo ambavyo vitakuwa ni kwa ajili yako.
Asante Yesu. Amen.
Usipoitika utakuwa umerogwa.
Amina. My Lord.
Sema tena amen.
Amen.
Si watu wote ambao wamepewa neema ya kutulia miguuni pa wabeba maono ili waweze kubeba kile Mungu alichokusudia wakibebe kwa ajili ya vizazi vyao na familia zao.
Ndio. Amina. Kabisa. Ndio. Amina. Amina.
Mizimu inafanya vita, miungu inafanya vita, wachawi wanafanya vita, mapepo ya ukoo yanafanya vita, wa misukule inafanya vita, kwa sababu kwenye anga la wachawi unapata maafa sana unapotulia katikati ya uwepo wa Bwana, na kwa sababu kuna vitu vingine umevibeba kwenye damu ambavyo vimebebwa na ukoo wako, waliokutangulia na wale waliopo, watajaribu kutumia hivyo hivyo vitu ili wakuondoe usoni pa Bwana.
Amen. Amina. Vita. Vita. Amen. Ndio. Maafa. Oh, wow. Ndio. Amina. Amen. Amina. Watajaribu hivyo hivyo. My Lord.
Ndio maana lazima ujikubali kubadilika, ukubali kupondeka.
Asante Yesu. Amen.
Hata maneno ya Mungu yakija kama nyundo, yakija kama moto, yakija kama mshale, yapokee ya kuponye, yapokee ya kubadilishe.
Amen. Amina. Amen. Amina. Amina.
Kuna kitu yanapima ndani yako ili uonekane haustahili kupata adhabu na wale pamoja na waliohukumiwa katika ukoo.
Amina. Amina.
Ustahili kuhukumiwa na waliokwisha kuhukumiwa, ili upate kwa sababu roho ya rehema kutoka kwa Bwana kwa sababu ya unyenyekevu wako.
Amen. Amina. Amen. Asante.
Karama ya uvumilivu inahitajika sana kwenye huduma ya kinabii,
Amina. Amen.
maana si kila kitu kitakuwa kinatoka ni cha kukufurahisha.
Kabisa Baba.
Kingine kinaweza kwa mtazamo wako unaona kama unaharibiwa, lakini si wewe.
Amen. Amina. Amina.
Kuna kitu kiko ndani yako Mungu hataki kukiona, lazima kipigwe, kisambaratike, isogee ngazi nyingine, ili afungue ukurasa mpya kwenye maisha yako.
Amina. Amen. Lazima. Amen. Amina.
Kuna vitu vya ufalme wa Mungu
Amen. Asante Yesu. My Lord.
ambavyo havishabiani na vitu vilivyoko kwenye ufalme wa giza wa ukoo.
Amina. Amen.
Wakati ufalme huu unapotaka kupenya kwako, lazima upige vile vile vya giza visambaratike, viharibike, ufalme unaingia kidogo kidogo.
Ndio. Amina. Vyote. Amina. Amina. Amen.
Spitika utakomelogo, la sivyo hutaacha kuogelea kwenye laana za ukoo wako.
Amina. Kabisa.
Huwezi kubadilisha historia ya ukoo wako usipokuwa mnyenyekevu mbele za Bwana.
Amen. Amina.
Mungu aliyoyaweka kuyafanya yawe yatumike kinyume ni kulogwa, kupinduliwa akili.
Amina. Amina. Amina.
Imani inasema usimwache mwanamke mchawi kuishi.
Ndio. Amina.
Sababu za kutokumwacha mwanamke mchawi kuishi anazo Mungu aliyezifanya mbingu na nchi.
Ndio. Amina.
We bingwa, umelogwa ukalogeka, tena unamtetea mama yako mchawi, baba yako mchawi, ndugu yako mchawi, utakiona cha mtema kuni, utastruggle hapa duniani na baadaye utakuja kujikuta unalimia vitunguu
Ndio. Kabisa kabisa. Oho. Wewe. Wewe. Amina. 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 Jesus.
ukifikiri umekufa.
Kabisa.
Ndio maana mateso yakizidi, wengi asema bora nife tu.
Ehe. Oho.
Ufe umejua unakwenda, unaenda kulimia vitunguu.
Amina. Kabisa.
Wateja wa kulima vitunguu vibarua wamepungua, wanatafutwa kwa kasi.
Kabisa Baba. Amen.
Wakulimia mpunga Kyela huko,
Amen. Amina.
kulimia nyanya huko huko Morogoro ni wachache.
Amen. Amen. Amina.
Na wewe wamekuweka kwenye listi, ukicheza cheza wananyakua.
Oho. Amina.
Wanaishi lakini hawajabeba baraka kwenye maisha yao.
Ehe. Amina.
Kuna kitu kinaitwa baraka.
Amen.
Ukikikosa hiki, maisha yako yamepoteza mwelekeo.
Ndio. Amina.
Wengine wanapofanikiwa kuwa na gari, kuwa na kazi, wanadhani ni baraka.
Amen. Amina. Amina.
Hii si baraka.
Ehe.
Wangapi kwenye ukoo wenu walipata magorofa wamekufa wameacha?
Amen. Wengi tu.
Wangapi walipata magari wameuawa kwa ajali?
Ehe. Kabisa.
Wangapi walipata cheo wameuliwa kwenye cheo?
Amen. Ni wengi.
Cheo si baraka.
Amina.
Kuna kitu kinaitwa baraka, na hicho ndicho Mungu anataka watoto wake watembee nacho.
Baraka. Amina.
Ukivuviwa kitu hiki kinachoitwa baraka, hata usiposoma wewe ni baraka.
Baraka. Ndio. Amina. Asante Yesu.
Sema amina.
Amen.
Popote utakapoingia utakuwa baraka.
Popote. Baraka.
Kila utakayekuona utafanyika baraka kwake.
Yeyote. Amen.
Wengi wanakataliwa, wengi wanachukiwa.
Amina. Ndio.
Mkipata mke mwenye baraka, mke mwenye baraka, utapata mume mwenye baraka, ukoo utashangilia, ukoo utafurahia, ukoo utakubali, ukoo utaneemeka.
Baraka. Amen. Baraka. Amina. Amen.
Lakini ukipata mwenye laana, kama mulikuwa mumechimbiwa shimo la futi 6 linaongezwa kuwa la futi 12, mnapotea kabisa kama hamko duniani.
Ndio. Oho. Ndio. Oho. Amina.
Leo mwezi wa 12 Bwana amenituma.
Ndio. Leo. Amina.
Kuna watu wametembea kuanzia mwezi wa kwanza mpaka mwezi wa 12 bila baraka.
Ndio. Ndio. Amina.
Leo amenituma niwachomeke wingu la baraka leo.
Leo.
Watatoka hapo watamalizia mwaka huu na baraka tele.
Asante Yesu.
Uko tayari kuzipokea?
Amina.
Ndani, maana wanapambana sana na kitu kinachoitwa baraka, wakati wengine wanasema ndio, yeye amekaa kama kisalfeti, kama kisiki, kama kitafari. Uko tayari kupokea hizi baraka nilizobebesha? Hicho kitafari umekiona? Kisiki umekiona au kioni?
Tumekiona.
Uko tayari kubeba baraka hizi au uko tayari? Lakini usipoitumia vizuri inaweza ikachochea matatizo zaidi kwenye maisha yako.
Makofi yako yameenda wapi sasa?
Mashetani wanaipinga siku ya Sabato, Sabato ya ufufuo.
Hawapo. Yes.
Miongoni mwa kitu cha kwanza walipinga ni kwamba Kristo hakufufuka, wakatoa na pesa nyingi, maaskari waseme ameibiwa, wapotoshe ukweli.
Sawa. Sawa. Asante. Ndio.
Ni lazima waimalize siku hii, kwa sababu ndani yake imebeba nguvu za Mungu, imebeba ukamilifu wa Mungu, imebeba baraka za Mungu, imebeba uponyaji na ufungulivu, imebeba neema ya maendeleo yako, imebeba elimu ya ufalme wa Mungu, imebeba ushindi dhidi ya kila vita na mapambano kwenye maisha yako.
Lazima. Yes. Amina kubwa. Yes.
Mashetani wanapambana nayo, wachawi wanapambana nayo.
Hao hapa
Hata sasa umekuja hapa, lakini umerogwa.
umelogwa ndio.
Mbona unaomba chini ya kiwango?
Jesus Lord.
Mbona makofi unapiga chini ya kiwango?
Asante Baba.
Mbona kigelegele unapiga chini ya kiwango?
Asante Baba.
Mbona kuimba unaimba chini ya kiwango?
Asante Baba.
Mbona kutazama unatazama kwa mashaka mashaka, kwa wasiwasi? Umerogwa.
Toboa Baba. Toboa.
Paulo anawaambia Wagalatia, nani aliyewaloga? Mlianza vizuri, mnataka kumalizia vibaya.
Asante Yesu. Asante Bwana.
Kuna uchawi katikati yenu, kuna ushirikina katikati yenu, kuna uovu katikati yenu, kuna uozo katikati yenu.
Asante Yesu.
Msiwe na upako wa kuanza mkakosa upako wa kumalizia.
Asante Bwana. Amina kubwa kabisa.
Miongoni mwa kitu ambacho kilichomsumbua Kristo
Yes.
mwishoni mwenye kumalizia kazi, alitangaza mwisho wake vizuri mbele za wanafunzi wake.
Mwisho.
Imekaribia ile mwisho, shetani akaanza kumletea kila akikaa anawaona watu wanakuja na mapanga na marungu, vikao vinakaliwa usiku na mchana katika nafasi mbalimbali, watu mbalimbali hawalali, wanapanga tu jinsi ya kumchinja.
Sawa. Sawa. Ndio. Vinakaliwa. Asante. Oh Yesu. Ndio Bwana. Asante. Sawa Baba.
Hofu ikamwingia, akasema roho hii radhi, lakini mwili ni dhaifu.
Amina. Jesus. Amina kubwa sana.
Nasikia tukae tuombe, tukae tuombe, tusije tukaingia majaribuni.
Yes. Tukae. Asante.
Akaanza kuomba, Bwana, kikombe hiki kiniepuke, mapanga haya yote ni yangu, marungu ni yangu, vikao vyote ni vyangu, mbona wananiangukia?
Yes. Kiniepuke. Yote. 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 Asante Bwana.
Mbona kazi ni nzito?
Jesus.
Kikombe kiniepuke.
Kiniepuke Baba.
Mungu alichokigundua ni kwamba alikuwa na upako wa kwanza, akawa amekosa upako wa kumalizia, akatuma malaika wakamwongezea nguvu za kumalizia.
Oh yes. Oh. Amina. Oh yes. Yes.
Akanyanyuka akawaambia, twende sasa, saa imetimia. Ya hapa ni ibada ya kinabii, ni ibada ya kinabii, inakwenda sawasawa na Yesu alivyokupa, na ndio itakayokufikisha kwenye kilele cha mafanikio yako.
Yes, yes, yes.
Sijawahi kutembea na baraka kubwa namna hii. Sijawahi kupokea baraka kutoka kwako. Leo nazipokea. Ibrahimu alipokea miaka 75.
Napokea, napokea, napokea.
Najua hata sasa sijachelewa, hata bado sijachelewa. Inua mikono, endelea kusema asante, asante, asante.
Asante Yesu, napokea baraka zangu. Asante Bwana, asante kwa kuniona tena.
Achotokea ukoo mzima hakuna aliyetembea na baraka.
Asante Yesu, asante
Wewe Mungu anatengeneza baraka sasa.
Yesu,
Yes, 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 yes.
asante,
Yes, kuna kitu kina
Asante Bwana kwa wema wako.
asante,
Asante Yesu kwa baraka zako. Asante Yesu. Endelea kusema asante Yesu. Endelea kuomba usichoke. Endelea kuomba usichoke. Sema asante Yesu.
asante,
Endelea kusema Yesu asante. Asante Bwana.
asante Bwana,
Asante Yesu.
Yategemea madhabahu wanazozitegemea, watakwenda kule, watakuta mizimu yote imekuwa mazezeta, watakuta majini yote yamekuwa mazezeta, watayaita hayataitika, watayaomba hayatawajibu, watayaalika hayatakuja, wataandaa karamu hayatasogelea, kwa sababu kuna upako leo utatoka hapa, unakwenda kufukia ile madhabahu, unakwenda kufukia ile milima, unakwenda kufukia zile madhabahu, na kafara zote hazitafanyika Tanzania. Natoa unabii, natoa unabii, natoa unabii, natoa unabii, natoa unabii. Madhabahu zote za umaskini na ufukara za makabila 126 ya Tanzania zinazofanya umaskini uwe ni ajenda, uwe ni sehemu ya maisha yetu, kuanzia sasa ninazibomoa, nazitabiria kuvunjika, nazitabiria kuharibika na kuteketea kwa jina la Yesu wa Nazareti. Popote pale, popote pale sauti yangu inasafiri katika ulimwengu wa roho, wananisikia, wameniona, walio kuzimu wameniona, walio angani wameniona, walio milimani wamenisikia, walio njia panda wanasubiria damu wamenisikia, walio kwenye kichwa cha kila njia wameniona, waliopanda kwenye anga wameniona. Maneno haya ni kwa ajili yenu. Achieni taifa la Tanzania liwe taifa la kufanikiwa na kubarikiwa mwaka 2019 kwa jina la Yesu Kristo aliye hai.
Asante Bwana. Asante Bwana Yesu. Ndio.
Geukia jirani yako, geukia jirani. Nimepokea upako wa baraka mahali ukoo wangu haujawahi kufika, mimi nitafanikiwa. Hakijawahi fikishwa na mtu yeyote ndani ya ukoo, mimi nitafika. Sema jirani, mimi ndio bilionea anayefuata, bilionea mtarajiwa, bilionea mtarajiwa, bilionea mtarajiwa, bilionea mtarajiwa, bilionea mtarajiwa. Mimi ni bilionea mtarajiwa kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti.
Kulikuwa na fedha.
Ndio.
Kwenye pochi yako kutakosaje pesa?
Jesus.
Samaki anayeishi baharini, we binadamu utakosaje pesa?
Yes. Amina.
Samaki tu anayekaa baharini, kwenye mdomo kuna fedha.
Fedha.
Kwa nini we pochi haina fedha?
Amina kubwa sana.
Haya mapochi manene haya umeroga
Kabisa.
Wamama, kama hauna pochi, hii inaitwa pochi mikoba.
Yes.
Shika rambo, hata rambo
Imerusha, rudisha hizo fedha, rudisha baraka kwenye hiyo pochi, rudisha baraka kwenye hiyo pochi, rudisha fedha kwenye hiyo pochi. Tayari, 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 kuna kitu kinaingia, kuna kitu kinatoka, kuna kitu kinaingia.
Yes.
Uruhusi kukataa. Mwisho wa mwaka huu kuna mpango wa pesa kwenye hiyo pochi, kwenye huo mfuko uliobeba.
Tuna amani.
Maana ni Yesu we, ni Yesu peke yake. Ah, kwa jina lake tumewekwa huru.
Kwa jina lake sisi tumewekwa huru.
Sisi Aye, ni Yesu we,
Ni Yesu,
wala hatuna hirizi, ni Yesu.
Ni Yesu,
Maana kwa jina lake tunayo amani.
Kwa jina lake
Kwenye ndoa, kwenye familia, makazini, amani imetawala. Maana ni Yesu we, anayetupa kicheko kila itwapo leo.
Ni Yesu,
Kwa jina lake tumejaa furaha. Hey.
Kwa jina lake
Jina lake nasema ni Yesu we.
tunayo furaha.
Mataifa yote msikie, ni Yesu tu.